Yes, tunafahamu kwamba Simba wapo huko nchini Morocco kwa ajili ya mechi dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba huko Morocco, licha ya kwamba tiketi zimeuzwa mapema na mashabiki wanatarajiwa kujaza uwanja, basi kuna mgawanyiko wa mashabiki. Mashabiki wa timu ya Raja Casablanca ya huko Morocco wenyewe wanataka Wydad afungwe na Simba, na ndio maana Simba pia anasemekana kwamba atapata mtaji wa mashabiki kuelekea katika mechi hii. Kwa hiyo kule kuna mgawanyiko kama ilivyo huku Simba na Yanga. Simba akiwa anacheza mechi ya kimataifa, mashabiki wa Yanga wanatamani Simba afungwe, au Yanga akiwa anacheza mechi ya kimataifa, mashabiki wa Simba wanatamani Yanga afungwe, na wenyewe kule bana wana upinzani huo. Raja Casablanca wanataka Simba ndo washinde hii mechi. Kwa hivyo Simba wanatakiwa kila la kheri na mashabiki wa Raja. Nimezungumza na mwandishi wa habari za michezo ambaye anafanya kazi Ayoma TV, ambayo hii ni TV ya online inayofanya vizuri katika YouTube. Yeye yuko huko nchini Morocco na jina lake ni Zainab Rajab. Mwanadada huyu anafanya vizuri sana. Pengine Zainab, tuambie mambo yakoje huko Morocco, na wewe umetembea mitaa tofauti tofauti, hali ikoje kuelekea katika mechi ya Simba?
Mpaka sasa inaonekana yuko juu kwa mara ya kwanza mara baada ya kuwa hapa Morocco kwa CEO, lakini yupo pia mwenyekiti wa, naona ni kwamba kweli wanaitafuta nusu fainali, na wao wenyewe wanazungumza kwamba tayari wamekuja na maandalizi wanamaliza leo kwa ajili ya mchezo huo.
Na kwa wenyeji Morocco, mashabiki, pressure ikoje mitaani huko?
Hello?
Hello? Ya, nasema kwa wenyeji Morocco huko pressure ikoje mitaani Morocco?
Halo.
Hello?
Baadhi ya naam.
Ya, pressure ikoje mitaani ya mashabiki?
Baadhi ya mashabiki wa Wydad ambao tulikutana nao kwenye ndege walikuwa matokeo mazuri kwa upande wao, lakini pia kwa upande wa Ahmed alizungumza kuhusiana na mashabiki wa Raja, wao wanaiombea Raja ndo Wydad ndo ifungwe hapa, kwa sababu hizi ni timu mbili ambazo zina kama ushindani fulani hivi hapa. Wydad wanatamani matokeo mazuri, lakini wa Raja wao wanaombea Wydad atolewe, japo na wao wana mchezo mgumu dhidi ya Ahly katika uwanja huu huu wa Muhammad.
Kwa hiyo mashabiki pia wamegawanyika huko kama ilivyo huku Simba na Yanga wanavyogawanyika.
Na mashabiki wamegawanyika, hawa wanamwombea Wydad afungwe, lakini kwa upande mwingine wanajiombea wao wafanye vizuri dhidi ya Ahly tarehe 29.
Lakini kwa jinsi ilivyokuwa inatafsiriwa kwamba tiketi zimekwisha uzwa zote, na vipi mpango wa waandishi kuingia uwanjani? Wewe umefanikiwa mpaka sasa kupata namna ya kuingia uwanjani?
Hapa tunasubiri muda wa kwenda kwenye press conference ambapo watazungumza makocha wa timu zote mbili na manahodha. Baada ya hapo pale na hisi tutapata utaratibu wa waandishi kuingia, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba tiketi tayari zimeisha. Kwa hiyo tuko pamoja na viongozi wa Simba, wao watashughulikia sisi sasa waandishi kupata zile kadi maalum za kuingilia uwanjani.
Na vipi umejaribu kutembea mitaa ya huko, hali ya hewa vipi? Kuna baridi sana?
Kwa hali ya hewa ni tofauti kidogo na namna ambavyo mwanzo niliulizwa nikaambiwa ni ukanda ambao una baridi kali sana, lakini kwa kipindi hichi ambacho hasa mimi nimekuja mpaka sasa tunaona hali ya hewa iko vizuri, jua linawaka, ni hali ya hewa ambayo inaruhusu hata Simba wenyewe kufanya chochote kwenye mchezo wa kesho kama itaendelea kuwa hivi. Sio baridi sana, sio jua kali sana.
Umejaribu kukaa karibu na wachezaji wa Simba, vipi na wao wanauchukuliaje mchezo huu?
Kwa wao wanaochukulia kama mchezo wa fainali kwa sababu wanahitaji mchezo huu kuvuka. Yaani wao wanazungumza kwamba hatutaki kufanya mistake yoyote mbele ya Wydad, hatutaki kupoteza chochote. Tutakachokifanya sisi ni nafasi tutakazozipata tuzitumie vizuri.
Ali Salim, vipi, ana pressure na mechi hii kwa sababu ni ugenini na yeye kwake ni mara ya kwanza?
Tulipishana tu hapa hotelini kwao, lakini anaonekana ni mtu ambaye ameshajiandaa kwa sababu anazungumza na wenzie, yuko vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwake ni mechi ya kawaida, pengine atafanya wonders kama ambavyo alifanya dhidi ya Wydad pale Benjamin Mkapa, dhidi ya Young Africans pia. Anaonekana yuko fresh. Pia jana kuna baadhi ya wachezaji walikuja wanne, alikuwa Moses Phiri, Gadiel Michael, alikuwa pia Feruz golikipa wao mwingine pia. Wameongeza idadi ya wachezaji wale waliokuja mwanzoni, wameongezeka na wengine.
Na wewe ni mwandishi wa michezo, tumeona umekuwa ukifuatilia hizi timu, kwa jinsi unavyoona huko, unaona nafasi ya Simba ipo ya kushinda ama kupata matokeo ya kufuzu nusu fainali?
Chochote kwenye mpira kinawezekana ukizingatia Simba amekuwa na mwendelezo mzuri kimataifa, hasa zinapokuja mechi za knockout anakuwa anafanya vizuri sana. Alishawahi kufanya hivi kwenye viwanja mbalimbali ugenini. Hatukutegemea mchezo wa kwanza angepata matokeo dhidi ya Nyasa Big Bullets, alifanya vizuri. Dhidi ya Diagosto nchini Angola alipata matokeo kule. Kwa hiyo wakichanga karata zao vizuri kama ilivyo ada ya Simba, wanakuwa na attention kubwa sana, wanakuwa wakali kwenye kimataifa, hasa mechi za mtoano, lolote linaweza kutokea ukizingatia na faida ya goli moja.
Asante sana Zai, na nikutakie wewe pia kila la heri, manake mechi itakuwa na mashabiki wengi huko na vurugu pengine uwanjani, lakini pia nakuombea uweze kurudi nyumbani salama Tanzania.
Inshallah, shukran sana.
Naye, asante. Naam, huyo ni Zainabu Mohammed, mwandishi wa Ayoma TV akizungumza nami hapa kuhusiana na hali halisi ilivyo huko nchini Morocco. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Chao.
Khamsa TV, we are the best.